Maridadi kabisa, kulingana na jinsi ambapo nimekufahamisha mara kwa mara, Andy Besh Electronics. Unapoona sinema sehemu la kwanza yenyewe hakikisha umeona mpaka part 2. Sister Margaret part 2. Maridadi jukwani, utamu wa sinema ni kuielewa. Right, Father Ramsey Noah akiwa hapa sasa, wamekwisha ibariki ile shamba ambaye inakuja kujengwa nyumba ambayo watakaokuwa ni wenyeji wa nyumba hiyo ilikuwa inasemekana iwe ni yule Sister Margaret, Reverend mtoto wake Muna pamoja na Lilian mtoto wake Apangala, lakini kwa sasa unfortunately Lilian akawa mjamzito na akawa amekwisha fukuzwa kutoka hapa kanisani. Basi vile vile yule Muamerika Muafrika ndiyo jamaa ameishi kule Marekani muda mrefu, penda Mungu, akawa amekwisha amua watajenga. Kumbe kuharibu mambo mazee, kuna wakora, kuna makuruku, kunao mafarisho wamekombolewa wakuje kumtendea vibaya Sister Margaret. Woi, angalia, ai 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 ai, kutaka kumrepu, na hiyo ndio ilikuwa plani kamili kwamba akuja aripiwe pia naye awe mjamzito afukuzwe kutoka kule kanisani, lakini one of the murderers, mmoja kati ya wale machinery ambaye ndio huyu yenyewe aliangalia akaona, hapana, hii ni mbaya, tunafanya hii.
Please, if I do it, I will die.
Sister, please, found a place in your heart to forgive us. And I know the punishment that is awaiting for me if I should do what I'm trying to do now. So relax. I'm going to show you a way out from this place to your convent.
Yenyewe yule kuruku anaitwa Okwemba ndio huyu bana. Alipocheki akaona hapana, kumtendea msichana kama huyu makosa, yeye hana dhambi lolote, itakuwa ni mbaya. Juu anajua anapotenda makosa namna hiyo, hata yeye kunayo vile ambavyo anasubiri kuteswa upande wa kule mbinguni. Haya,
Aha. How did it go?
kumbe wale makabaire walikuwa wamekwisha patiwa kandarasi na huyu Wapangala waje kutenda maovu kama hayo.
This Moscow?
You can't believe it. It turned out to be a sissy.
Moscow, you will soon turn to New York. And what happened?
Oga, that girl na Virgin Mary herself.
Shut up, my friend.
If you see the kind of fire where they come out from her head.
Okay, shut up.
Okwemba bana anasema eti kwamba tulijaribu kutaka kumtendea vile ulisema, lakini ungeona moto ambaye inatoka kwa upande wa kichwa yake, hata wewe ungeshangaa.
For God's sake, I mean, oh,
Hata wewe ungeshangaa.
Oh my God, well, I think there must be a way out. I think, yes. I will go with you for the next operation.
Bash, Apangala mwenyewe alisema kade, kama mumeshindwa na kazi, I will go with you, mimi nitakwenda na nyinyi.
Yeah.
Jukwani inaonekana mnapatiwa kazi, mnakwenda mnaanza kuonea watu huruma na nimewalipa pesa. Hiyo kitu hakuna. Sasa maplani mimi na nyinyi. Angalia bana, sasa amekuwa ni gaidi huyu Apangala, huku baada akiwekelea na kudhani kabisa Omuna baba yake Margaret ndiye aliyesababisha bana pale katika hali ya kuweza kumfahamisha ama kutendewa katika hali ile ya ubaya yule Lilian ati kupewa ujamzito. Sasa anatafuta revenge na ile revenge hakuna kitu kama hiyo. Plani iliorganiziwa, jamaa akajivalia kama mwanadada kabisa, ndio huyu kaja mpaka kule kwenye dormitory ya kina Sister Margaret. Kagua, hii ni part 2. Sasa habari yako sister?
The sister.
Pozi sana. Naweza ongea na Sister Margaret?
Well, we're from Umuoji Convent, and we're looking for Sister Margaret. Please, could I help us call her? Sister
Tunaweza ongea na Sister Margaret manake sisi tumetoka kwenye upande wa Umuchwa Catholic Church. Tumetumwa manake tuna barua yake. Okay. Sikia kwamba kuna barua iende iangaliwe mara moja. Margaret pale basi alipata kuitwa. Alipoitwa,
Good afternoon.
good day sir.
Yes, I did. We are sisters from Umuoji Convent, but on a 2-week visit to St. Luke Catholic Church, Umuewi.
Due to the urgency of Father's message, he decided to give us this letter to give to you.
Kulingana na hatimaye pale maandishi ambayo baba yako amekwisha andika kwenye barua hili, lasemekana eti kwamba unahitajika nyumbani haraka sana iwezekanavyo, kwani kuna habari ambapo baba yako anahitaji kukupatia. Sisi tumetoka kanisa la Omocha Catholic Church na halikadhalika tumekuletea habari hii jukwani baba yako amekuamurisha uelekee nyumbani na tukupatie lifti mpaka huko. Hey, father yangu ndiye ameandika barua.
Have you spoken with any sister around?
Of course, we have met with the convent charity already.
Tumeongea mpaka na Conference Charity kwa kanisa yenu, kwa hivyo wamekubali tunaweza enda. Woi, cheki apanga ladi huyu wamejivaria ni kama masista mazee makuruku wala la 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 la. Basi Margaret hana habari. Woi, akaingia upande wa gari kule mbele, na gari mara moja likashika mwendo. Ati sasa ni kuondoka wampeleke nyumbani kwao. Kumbe hapa walimleta mpaka kule Ngong Forest. Amini usiamini, angalia bana, tabia mbaya zaidi hii. Wakawa wamemteka nyara Margaret. Oi, apanga la kidhani kabisa eti kwamba Omunama baba yake huyu Magi ndiye aliyesababisha Lilian akawa mjamzito na akafukuzwa kutoka makanisani. Sasa angalia ugaidi. Oi, apanga la mtu mzima, yeye ndiye aliamua atamfanyia raping, kumrape. Imani bwana ni mtu mzima kama huyu wa panga la kutenda mambo kama hiyo. Hash na kufunga mvuto. Basi, hiyo hiyo job si mbaya, hata ya kuwa mjamzito afukuzwe kutoka kanisani. Na vile alijifunga, Margaret hangejua ni nani. Alalala. Unaona? Kuna mtu ananiona. Mtu mzima. Hapo basi na wakaamua ni kumtendea makosa zaidi namna hiyo. Akawa bana amerepiwa. Na katika ile hali ya raping, jo nakwambia amini usiamini, msichana wetu akawa tayari ujamzito. Waga haupotezi wakati kwa wanadada kama Magi. Magi atende nini? Margaret afanye nini? Aliamua ni kujikokota basi kutoka kule msituni. Hoi. Ai. Si alifika huko bana na kuja kumfahamisha marafiki zake vile ambavyo amekwisha kutendewa, kwani alikuwa ni marongo, ati ni barua ambaye baba yake alikuwa anamhitaji nyumbani. Na unajua jambo hili likiwa limekwisha eleweka kule upande wa makanisani, ma Reverend Brothers pamoja na yule father wakipata zile habari eti kwamba Margaret amerepiwa, juu hiyo itakuwa imemaanisha kwamba hatahitajika kabisa katika kanisa kwa mara nyingine.
Be aware of this situation. At least, you know how they handle problems like this if they're not informed. Please, Sister Margaret. Please.
Oi.
Don't mind me. Please.
Afanye nini? Jobana alikuwa anasikia angeweza kupiga nduru, yani tu kupiga nduru. How about my family?
Parish.
My friends?
They won't believe me.
Kanisa yote mzima watasema nini?
Please, don't overthink.
Tunawajua hii si kupenda kwake bana huyu Margaret sister.
Sister Margaret. Please. Tell me the meaning of life, being a reverend sister, not being a virgin. Sister Margaret. The vow I made to God has been broken by this wicked world. God will understand. It was a rape. It was not your fault. It's better than I...
Kutulizwa basi hapa hatimaye na huyu Wanjiru. Mfahamishe tu kwamba pana jali.
Sister Margaret.
Iko kwa kupenda kwako wewe Margaret. Margaret anajigonga bana kabisa huku akiona kabisa yenyewe ni kitendo ambacho angejaribu kujisaidia, lakini wale magaidi walikuwa ni wengi.
Sister Margaret.
Wanjiru anamwambia hapana jali Margaret, Wanjiru anamwambia Margaret, hapana jali Margaret.
Adịghị mma.
Ololo yaye.
Adịghị mma.
Basi ikawa hakuna otherwise. Wale masisters ambao walikuwa ndio sasa wadozi ama wakubwa wake huyo Margaret waliandika barua na wakamwambia nini? Sikiliza.
This conducted on you last week as part of our daily routine on our members shows that you're already 2 months pregnant. We have all listened to your experience, but you made a grave mistake. You would have informed us on time. And now there's nothing anybody can do about it. As you know very well, this place is not meant for pregnant mothers. And we cannot afford to have an abortion on you. It's against our oath.
Basi wale masista walimfahamisha, hakika yenyewe Magi, tungependa sana kukusaidia, lakini kama kulingana na jinsi unavyojua kanisani huku siko sehemu ambako kumetengenezwa kwa wamama wajawazito, na tena hatuwezi tukakubali ukafanya ile tunaita abortion au kumtoa mtoto aliyoko tumboni mwako, manake pia tena hiyo ndio kinyume zaidi cha sheria la Mwenyezi Mungu.
You admired your courage. You are not guilty. See how
Basi tumeona hakuna vile tunaweza tukafanya. Barua ndilo hilo la kuonyesha kwamba wewe sio tena mmoja kati ya wana sisters wa kanisa hili la Kikatoliki.
hereby dismissed.
You are hereby dismissed. Okay, Magi atafanya nini? Magi atatenda nini? Chukwani yenyewe ni kitendo ambacho kimetendwa hata alizirai. Alipenda kazi ya Mwenyezi Mungu, alipenda kumtumikia Mungu kama sister, lakini all in vain, ikawa ndivyo hivyo. Hata bana aliporudi nyumbani sasa anakaa na wazazi wake, bado hajaamini macho yake kwamba tayari hayuko tena kabisa kule kanisani.
Ọnọdụ ọnwụ ka mma.
Hoi.
Ma Chineke mụ enwerela m iwe. Ewo, ekwela sai, gaba n'ihu adịghị mma, gaba n'azụ adịghị mma, gịnị ka m ga-eme?
Bana kila mara kulia, karibu kuwa kitulizo bana kabisa hapa na mamae chumba bana, naambiwa mara kwa mara, sio kupenda kwako yenyewe,
Ọnụ ha
Like this.
sio wewe umetenda mambo hii.
Now, listen.
Nyamaza mtoto wangu, yule aliyekutendea mambo haya na kweli Mungu anamuona.
You have
Mungu atamlipishia mara 77.
From the convent. Not because I'm pregnant. Me, I'm carrying a bastard baby. I know. I know. It's okay.
Margaret.
It's okay.
Margaret.
It's okay.
Margaret. Margaret. So you are here, and I've been searching for you everywhere. Eh?
Omuna basi hapa akiwa ni babake anaitwa kwa jina Omuna. Muna alikuja bana pale kumtafuta hapa mtoto wake, wakifikiri eti kwamba alikuwa kule nyumbani, kumbe bana alijitokeza akaja nje huku akiwa analia. Bana anamlilia babake akimfahamisha, dad, mimi nimemkosea Mungu nini? Ni kitu gani ambacho nimefanya kinyume na sheria?
Fine.
Mbona ikawa ni mimi? Mbona wakumchukua mtu mwingine waende kumfanyia vile?
Your fault. Eh? The letter I received from the convent says it's never your fault, and you cannot be blamed for it. Eh?
Yeah.
You cannot die for what you know nothing about.
You can't die for what you don't know. Nimekwenda huko kanisani na nimeambiwa yenyewe kwa kitu ambacho wewe usichokijua hauwezi ukajihukumu nacho.
Yes, God understands. He does.
Look, it's enough.
Margaret, it's okay. Huh? My baby, it's okay.
It's enough. Eh?
Basi kwa sababu wenyewe wamefikiri kwamba amekwisha tulia baada ya kumpatia yenyewe nguvu la kutulia, na ikawa mama anaendelea kufagia fagia upande wa kule nje. Basi kumbe yeye Margaret aliangalia akaona bana hawezi kabisa kuishi ulimwenguni huu.
akiwa yeye ni mjamzito. Manake kazi ambayo alikuwa amekwisha jiamini atakuwa akifanya tangu zamani, ndio hiyo imekwisha haribiwa. Hakika yeye Sister Margaret, na ndiyo title la sinema, alikwenda madukani akanunua sumu. Oi. Akaamua kuiweka bana kwenye upande wa maji. Masikini wa Mungu, wakati wa maasubuhi mama alikuwa anaendelea kufagia kule, ajui chochote kinaendelea. Aliinua yale maji kwenye kikombe juu, akaomba Mungu na kusema, yenyewe Mungu, kile ambacho ninaelekea kukitenda nisamehe sana, lakini sipaswi kuishi ulimwenguni huu. Ai, Magi.
On me. Please, God.
Magi bana, Magi. Magi akanywa ile maji ambaye tayari bana ilikuwa na sumu. Amini usiamini, na ni mjamzito, akaamua kujiua. Na bado hii ni dhambi, usije ukajiua, manake kujiua hakuna pale utaenda. Bash, ile sumu sasa ikawa ndio hiyo. Piga mayowe hapa. Mama bana alikuja bana huku bana yenyewe chali yangu pana rahisi. Okene, ni mimi mama yako Magi.
Meg, Margaret, what is happening?
Magi. Margaret!
You can't do this to me now. You you can what is it?
Hapana kwenda Magi.
Hey! Is there nobody here? Maggie, Chineke, Maggie, is this a joke?
Watu walisikia mayowe. Wa kwanza sana ni wakiwa kina mama.
I don't know.
Na walikuja hapa kuta tayari Margaret ameiaga dunia.
Margaret! Margaret! Oh my God, Maggie!
Wazee hakuna kusaidia. Mama mwingine ndiyo huyo.
What is it?
Pete Edochie wakiwa na yule mtendaji kisanga chenyewe walifika. Panga la kapiga nduru ati he, na anajua kinachoendelea. Pete Edochie lo Emunandi wakati anaingia baba yake Margaret.
What is happening?
Jambo la kushangaza bana, tayari mtoto wako ameaga dunia. Ai. Ai, ai, ai. Kijiji sasa chote nakwambia kilianza kuomboleza.
God, why? Such an innocent girl.
Hey! Fungulia watu waingie waone. Pia wakuje. Pia wakuje. Na yule mama basi ni pale wamama wa kijiji walikuja kumtuliza, lakini tayari Magi kushaaga dunia.
Omegbu mmadụ gịnị bụrụ gị?
Kilio basi kilitanda kwenye kijiji kile.
Ị ga-ebu
Wanakijiji ambao walikuwa wamekushapatwa na mambo hayo walifika.
n'ụwa.
Basi yenyewe wote walionekana wakiwa wameshindwa ni kipi watakachokitenda, kipi watakachokisema.
Keke
Lakini baba yake Margaret, kwa sababu anaelewa kabisa eti kwamba mtoto huyu ni kurepiwa, alirepiwa, na kwa ajili hakuwa anataka kuacha kazi la Mwenyezi Mungu, akaamua kuchukua sumu akajiua.
ime bụ onye ori.
Hakika Omuna aliingia ndani nyumbani na akachukua Biblia, akaamua kuapa mbele ya maiti yake Margaret pamoja na Biblia, huku akisema hakika kwa yeyote yule ambaye aliwahi kumrape mtoto wangu, na unajua tayari hapo Apangala yuko na anasikiliza.
They have her thing. Eye that sees both in darkness,
Chukua lugha.
the ear that listens to every conversation. God, this is my daughter and your own servant, dedicated
Angalia na kilio cha mzazi, mtoto ambaye amekufa, lazima Mungu anakisikia.
You know this is the handiwork of evil men. God, I call on you to make sure that the people who are responsible for this act will see no peace, no peace in this life.
Amen.
Na akasema amen.
May they never see any woman on the road pass by without raping her.
Mzee, mzee.
God Almighty.
Mzee. Kuna kitu mzee amesema hapa. Wale waliotenda kitendo kama hii kwa sababu ni kurepu, wasikubali kuona msichana yote anapita mbele yao, waendelee kurepu. Pangala anasema we, Mungu alisema samea mtu mwenye amekosea wewe, ndio hata wewe utasamewa makosa yako uliyotenda. Pana weka hii mambo kwa roho sana. Bash, mzee akusikia hata ndiye aliongeza zaidi na kusema
Make sure that those who are responsible for this act continue to rape even their mother.
ate
Rape their daughters.
eh?
Continue to rape their friends' wives, their brothers' wives, their children's children, and let them never see any woman pass by without raping her.
Ai.
God
Mzee alikas. Mzee alihukumu.
can fight for me.
Omuna aliomba Mungu na kusema, Mungu pigania haki yangu. Yule ambaye alitenda kitendo hii aendelee kufanya raping.
Head
Asikubali kuona mwanamke akipita barabarani. Aendelee kurepu bibi yake, dada ya ndugu ya baba ya baba yake, arepu watoto wa watoto yake.
eyes cry blood.
Hiyo inaitwa kukas.
They were
Na masii kukua cast abana machezo. Kwanza na Biblia.
do it.
Aisuru bado maneno picha Sister Mary, Sister Margaret ambaye tayari ameaga dunia.
Unfortunately. He say, Jose Mesine. Has anybody been sent to contact the parish priest?
Yes, Ichie. I've sent my little nephew to look for him, though he expressed regrets, though he promised to be here this evening.
What I'm saying in fact is that what Ejiofor said has to be taken seriously because there are moments one will just gloss over.
Hapo kunaye yule mwenda wazimu, ambapo kumbuka wanapoendelea kuomboleza kifo chake Sister Margaret, yule wazimu yeye huwaga ni kana kwamba anajua mipito yote, mambo yake yote huyo Apangala na plani ambazo waga Apangala amekwisha wahi kuzitenda.
To go to her. No. No.
Sasa bana alikuja huku bado akimuaccuse Apangala na kusema yeye anajua kuhusu kifo chake Sister Margaret na mambo ambayo inaendelea hapa.
What is it?
Sikiliza lugha.
Asking you, what are you doing here?
Na unaweza kuchukulia kwamba ni mlevi mlevi, lakini yale mambo ambayo anaongea ikawa ni ukweli mtupu.
What is doing here and what happened to our holy sister Margaret?
Ate?
Gentlemen, if you don't hold me now, I will kill somebody.
No, okay.
And I mean that I don't
It's okay.
Okay.
It's okay.
Mzee mwingine karibu atoroke hapa.
Mukwelo, sit down.
You cannot be, look, I am ready to lower you down to your ancestors. In fact, I am going to dismantle you.
This man should live here now, please.
You are the one to live for me. Quote me.
Omunkwo, we have tolerated you enough. At least we have given you enough time to make your point. Let me just remind you that Okeke is a very honorable member of this community, and he used to be a father to a reverend sister. I hope you remember that.
Our elder, that was then. Now I am Prophet Omunkwo. You people should allow me prophesize what Okeke has in mind. Okeke is ready and going to turn upside down this village.
Gentlemen, as long as you allow this drone to insult me here, I take my leave.
Okeke, come back here.
Kwa sababu mmekubali huyu jamaa ni tusi, mimi nimechukua njia zangu nimeelekea.
Okeke!
Okeke aka Apangala jina lake kamili.
Woman, let me tell you, you are unfortunate to have married this
Mama, wacha na mimi nikueleze.
bastard.
Wewe ulikosea kuolewa na hiyo nyang'au. Kama ungejua ungekubali ni mimi nikuoe kuliko uolewe na hiyo nyang'au. Hewo.
Kuja hapa. Kuja hapa. Na huyu mlevi anasema ukweli zaidi.
I wish Igwe is still alive. With him around, such a thing will never.
Lakini basi kumbuka, tusije tukasahau kifo chake yule Igwe ambaye alikuwa ni ndugu yake Apangala. Barabara. Sasa kuna mama fulani amekwisha amua ni kuondoka kwenda bafu kuoga. Ate? Apangala alipocheki akaona, wow, msichana gani hii mrembo hivi? Kare. Wala la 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 la. Nini baya?
Oh God.
Oh.
Wait, wait for me.
Ngoja, ngoja, nimesahau kitu. Nimekumbuka sikufunga mbuzi vizuri pande hii. Kumbe unakumbuka Omuna akiomba akiwa na Biblia na kusema aliyetenda kitendo hiyo aendelee kufanya raping. Bash, muendeleo ya raping ndio hii. Sasa yeye hakuwa na bakisa, akiona mtu anaigiza momentum akafuata yule mwanadada aliyekuwa anaenda kuoga. Hebu mzee, kula taabu, kuna taabu nusu nusu. Ikawa ni kunyemelea, kunyemelea, kuchunguza kwenye bafu. Na mtu mzima kama huyu anachunguza bafu, msichana akioga. Choka sana kidogo, akasikika, Hey, nani huyo?
Who is that? Are you?
Haya, nani?
Mama!
Mama! Kuna mtu analichunguza. Hapa angalau alikwenda mbio. Hapana machezo, hawezi kubali kuonekana. Unaona, hiyo ni cast, kukua cast.
No.
Just now.
Amelaaniwa huyu.
Man, very tall.
Now?
Fat.
Umeona mtu mrefu sana, tall tena. Ngoja wacha nione kama nitamuona pande hii. Alichukua basi virago vyake vya uzee.
Dara. His name is Okeke Mbachi. I'm coming.
Ngoja mimi nakuja. Kuna mtu ambaye ameniambia nimuone sasa hivi. Inaonekana nimechelewa. Basi yule mwanadada amejua kabisa aliyekuwa anamchungulia ni Apangala. Huh. Mkewe Apangala anashindwa, mbona ninasalamia huyu anijibu. Okay, sasa ile ulaaniji ndio wakati unaanza kazi.
I want to go to heaven when I die.
Mlevi bado mara kwa mara akitembea akikutana na mke wake Apangala, bado huwa anamwambia tu mambo yake, bwana yako. Bwana yako ni mchawi. Bwana yako ni mandara. Bwana yako ndiye ameua wanawake wote hapa. Bwana yako ni rapist.
In the hands of a beggar. What?
Bwana yako ni mrepiji. Afadhali muache uende uolewe na mwingine. Lakini mama nadhani tu ni ulevi. We!
Your Bible. I want to die with Holy Bible. Holy Bible. Easy, easy. I want to die with Holy Bible so that I will go to heaven. Do you think I'm like your husband?
Mama, unafikiri mimi ni kama bwana yako? Bwana yako ambaye anarepu watu.
Die. Let me tell you.
Mzee huyu mlevi tu wa kawaida anaitwa Samanayo.
What happened to our holy sister Margaret? He will not see peace. Do ya do.
Where's Margaret?
Prophet Okeke is talking, shut up. Do ya do. I want to go to heaven.
How does that?
I want to go to heaven.
How does that concern my husband?
Basi mama kwa sababu bado hajaelewa ati kwamba bwana yake ndiye anahusika na mambo kuhusu kumrape, vile vile pale Sister Margaret yeye hajui. Sawa sawa. Bafu kwenda kuoga tena, ingine madiaba ikaenda kuoga kama vile vile. Akaweka kitambaa pale kweli. Apangala akanyemelea tena.
Na kumbe yenyewe kweli ukilaaniwa inakuwaga ni ukweli. Hewo. Huyu ni manzi. Karembo. Kameenda kuoga. Okay. Jaribu kuchunguza hapa. Moshi moshi. Wayo kidogo hapa chunga kwa sababu kuna vijiti vijiti. Macho. Haya! Akatupiwa maji kwa macho, maji moto. Kumbe ni wewe, nimekuona sasa. Kulia wewe. Leo jenje. Makelele ilisikika pale kwa kijiji. Sasa kila mtu akajua ati kwamba Okeke Apangala ndio anachunguza wanawake wakioga bafu.
I don't know what to do again. Just today, somebody poured hot water on him. Just because he was peeping at her bathing.
Basi kweli yule mama mke wake Apangala alikwenda hadi makanisani, akamkuta yenyewe yule Father Ramsey kumwambia eti kwamba yenyewe pale bwanake sasa ni kama amekuwa ni mtu amelaaniwa, amekuwa akiwachunguza wanawake wakioga kule kwenye bafu
Complained.
Don't cry.
na hajui ni kitu gani ambacho kinamfanya kuwa namna hiyo. Lakini Father alisema nini?
Husband has committed a crime, a grave crime. He has sinned against God and against humanity, and that is what is haunting him.
Asante sana. Reverend Father alimfahamisha hapa mke wake Apangala kwamba yaonekana bwana yako ametenda dhambi, na dhambi ambayo ametenda amemtendea Mungu dhambi mbaya zaidi, na kwa hivyo bwana yako anahitaji apate kuja kuombewa.
To God.
Bado hajawacha ingine tena, mwanadada anatoka kule mtoni, au mtoto tu msichana mdogo namna hii,
My daughter. Yes, Adaku, yes.
kumuona akamtamani.
5 9.
Ewo kucheki magoshmosh. We unapeleka maji, peleka mara moja nyumbani, kuja kwangu niko na barua ya baba yako.
Okay. Okay.
Okay.
Okay, now.
Okay, nitakuja naye. Wa amsa makadara jogo rodi, amsa makadara jogo rodi, asante sana. Kuona akachidwa exactly. Hata akajikua. Uchio akenani akikuja atajua mimi ni nani. Ash. Unaona tabia ameanza baada ya kuwa cursed, baada yenyewe kuwa amelaaniwa. Amini usiamini. Basi kwa sababu yule sister ama ukipenda mwanadada aliambiwa akuje, haya imefika wakati anakuja.
I was wondering, an elder like me will send my daughter a message and she will refuse to come. Eh? So, you know, the message is very important. So let's go inside and I'll give you the message.
Hey, message ni very important. Aisemu semu upande wa nje.
Message is secret.
Hii
Your father and yourself should know about it.
message ni secret. Kuja tuende nikuambie ni nini.
There's nobody here now.
At your age, you are already spoiled. You have ulterior motive. What will I do? Look at? Me. You are not to my daughter. Come on.
Kuja.
Come, let's go.
Kuja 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 nikwambie ni nini.
You argue to
Wewe utabeba wewe sasa cha lazima. Hebu cheki bana kumlazimisha sasa manzi. Moja kwa moja. Mtu mzima mpaka ndani ya maskini. Bwana makelele ilianza kusikika kule. Kumbe naye wakati huo, oh, kuna mzee alikuja kumtembelea hapa. Akasikia makelele.
What is happening here? Who is there?
Hey, nini kinaendelea? Hapo hapo ndio huyo Jerry akatoka nje. Haya, bebe hauna sati.
He doesn't hear what at all. I saw her fighting outside there.
Wewe nimeona huko nje akipigana na mtu nikaenda kuokoa yeye akanishika kianguvu. Sasa hiyo inahusiana na nini?
Okay.
Wazi hiyo imejulikana sasa ati kwamba Pangala alikuwa na mrepo huyu msichana. Hakika bana, habari zimeanza kutapakaa kote kote. Mama ndio huyo amekuja. Nini baya? Uliza bwana yako. Anauliza nini wasichana wadogo? Ate Anauliza nini wasichana wadogo? Wewe mwambie kuja tujamaliza. Mama alikuwa wazimu. Nini simwambia kama wewe umezeeka?
I welcome all of you.
Aish. Kumbe ilifika ni wakati ambapo enyewe wazee wa kijiji wamekujisanyika na wakaamua wenyewe hii siku ya leo ni siku ya kuja kuongea kuhusu Apangala.
You are
Baba yake mtoto aliyekuwa amerepiwa na Apangala ako mbele ya wazee, na vile vile wazee wanakuja kumuomba mzee baba yake
human beings.
msichana ambaye amerepiwa amsamehe Apangala.
We all have our problems. And except we learn to tolerate one another, we cannot live together, either as people or as brothers. Okeke has told me how penitent he is, how sorry he is about what happened. And this is why I am pleading on his behalf. Please forgive him. I can assure you that nothing will happen to your daughter. I have arranged with Okeke that tomorrow morning he will take your daughter across the river into the town to consult a doctor, to check her thoroughly, to ensure that there is nothing wrong with her.
Asante sana. Kama mzee wa kijiji hapa Pete Edochie alijitokeza wazi na kumfahamisha pale hatimaye yule Danson baba yake msichana mwenye kurepiwa amsamehe Apangala, na vile vile amekusha organize it kwamba msichana atapelekwa hadi kule kwa daktari kupimwa na kuangaliwa kwamba hakuna lolote ambalo limekwisha mtendekea vibaya, kama aidha kushikwa ujamzito au ugonjwa wowote.
No, I don't.
There is no better way to do it than the way we've just proved it.
Asante sana. Yani pale ndio Danson akamsamehea Apangala. Enyewe walimsalimu na kumfahamisha umefanya kulingana na jinsi mtu mzima anaweza fanya.
I don't know what to say than to thank you, beloved. It was the wicked hand of the devil that pushed me into it.
Ni mkono tu ya saitani ilinifukuza na ikanisukuma niingie kwa mambo hii. Sijawahi fanya mambo kama hii unless kuanzia saa hii, pengine na kesho moja, ate pengine na kesho moja ya mwisho.
No one should about this except those of
I have my fears. I was not at home when my daughter came and reported this. I'm not sure she has not disclosed it to somebody else.
Maridadi. Ndio mzee aliongea kama mtu mzima.
Okay.
Hapana, piga magoti Okeke, akisha mwagika yamemwagika.
I to do that.
Hey! Hauwezi yakazoleka. Ikiwa ulitenda umetenda. Mash.
Thank you very
Hala, tena mwingine hapa anawaletea kinywaji wale wasee, na ni saa hii tu anakanywa mambo ya urepiji. Ameanza tena kuangalia huyu. Au! Apangala. Wewe unafanya nini? Oh, sorry. Ndio nasema yenyewe wakati ingine.
You want us to.
What is it? What is it, woman? Can't you ever allow me some rest? Eh? Okay.
This thing is getting too much.
Get it? What?
If it is not peeping today, it is rape tomorrow.
Mke wake Apangala bwana mfahamishe eti kwamba yenyewe mambo hii imekuwa ni too much. Ikiwa si kurep leo, mara saa zingine ni kubip, yani kuangalia msichana akiwa anaoga. Tafadhali, nilikuwa kwa Reverend Father.
That I, Okeke, said that it's you.
Father, inatakikana ati kwamba uende uombewe na upate kuomba msamaha dhambi zako utasamehewa. Apangala.
You always, when the issue of confession came up sometime, you proved so stubborn. And that's how we missed a house that we would have built for us.
Listen, woman.
And Reverend Father said, unless you confess your sins, you will not be free.
Listen, woman, if you have no eyes, I have eyes. You hear me? Nothing is wrong with me. I'm mom. I won't even mm. You hear me? And let me warn you now. You better mind your movement with that stupid Reverend Father.
Hey!
Hey, I don't understand your relationship anymore.
Mimi ni mtu mzima na niko na macho. Na sijui siku hizi mnaongea nini na huyo hapa Reverend Father.
As you all know, we have the Okeke family.
Baradadi. Basi ilifika wakati ambapo Pete Edochie na wazee wengine walikuja kuongea na kudiscuss, wakasema sasa kwa vile Igwe aliaga dunia, hatuna mwingine ambaye amebaki, bali lazima uongozi ibaki kwa familia la akina kuyo marehemu Igwe. Na tukiangalia hapa, Igwe alikuwa anaitwa Okeke pia, Bado kama huyu Apangala.
John is
So yule ambaye imebaki apate kuendelea kuchukua ili kiti la uongozi si mwingine ni Apangala.
sitting here in front of me is the eldest in that line. Therefore, by right, he will be our next Igwe. I called all of you to notify you that in the next couple of days, we shall commence arrangements for his coronation.
Bash. Lakini wazee waliposikia eti kwamba Apangala ndiye anatarajiwa kuwa Igwe baada ya kifo cha Igwe kamili, ai, Mr. Geoffrey aliamua akasema hapana, nimesikia vile mnasema, lakini kulingana na tabia za huyu jamaa haiwezi kubalika kuendelea kuwa kiongozi wa kuongoza wanakijiji.
I have always,
Sikiliza lugha.
but I seem to disagree with you this time around. Yes. Why? Okeke here is not reliable. Okeke is of a questionable character. Yes. Like, just see, whoever is going to be the leader of this community must be somebody that have a very stable home. Okeke,
Mtu ambaye anahitajika kuwa kiongozi wa hii kijiji ni mtu mwenye anajulikana kwa tabia zake nzuri.
character that you want or we want. Remember, I have heard you. The beauty of our constitution is that it allows every individual to express their opinion. If you disagree with the choice of Okeke as our next Igwe, who do you recommend? Take
Nani basi una recommend apate kuwa yani pale next Igwe?
a bit down history lane.
Aha.
My great-grandfather was a very great warrior community.
Oho. Sikiliza tu.
The man that fought the white men when they came into this community.
Sawa sawa.
And for that, the mantle of the leadership was given to him as a warrant chief. He held on to that leadership until he died. And since I am the only surviving great-grandchild, I think I should be on that throne.
Geoffrey basi hapa alisema ati kwamba yeye ndiye anahitajika kuwa ni next Igwe.
But
Kulingana na baba yake, the great great grandfather wake alikuwa ni warrior.
that
Waliopigana na wazungu walikuwa wamecolonize Nigeria.
was a slave. He was bought and brought to this community by my great-grandfather. He experienced civilization in this community. The offspring of a he-goat is a he-goat. Once a slave, always a slave.
Okay,
yes.
Sasa walianza kutupiana maneno. Baba yako alikuwa ni mtumwa, na akiwa ni mtumwa, wewe pia ni mtumwa.
My breath and talk on you.
I will not answer it.
Karibu bwana kurushiana mangumi hapa.
All members of the Igwe's cabinet. Whatever it is we feel he is not doing properly, it is our responsibility as members of the cabinet to advise him before he
Pete Edochie enyewe aliongea kama watu wanne na kusema ikiwa yenyewe sisi kama komiti ya hii department tukiona kama ati kwamba Apangala anakosea, ni jukumu letu sisi kumrekebisha na kumwambia kwamba tabia kama hii uko nayo mzee ni mbaya.
tolerates. I believe
Unaona?
Very much.
Hapo yenyewe ikakubalika wazi kuona Apangala anaweza endelea ikiwa bora tu mradi anaambiwa tabia hii na hii sio poa.
Thank you.
Siku iliyofuatia baada ya kutoka kwa umati wa wazee, ndio wakati Reverend Father wanakuja kumwombea Apangala.
You must add that title, Igwe.
9.
I've heard you, Igwe. Thank you very much.
9.
Okay.
The father and the seminarian have just come to see you specially.
So, why not clap for yourself? Can't you take them inside to sit down? Or you expect me to vacate my royal seat for them to sit down?
I am sorry.
Igwe. Thank you.
Please come.
Basi Reverend Father alipata kuingia ndani kule maskani.
Ọ gịnị dị nwaanyị ahụ?
Tafadhali, bibi anamuita bwana, twende ndani, unatakikana pale na Reverend Father.
Concerns home.
Manake confession ndio tu peke yake inahitajika, alafu basi mambo yote yatakuwa mrama kwako.
Akwa.
Apangala alikataa katakata, akasema ako na mdomo, ako na macho, Akona masikio, anaweza sikia, anaweza ongea.
Let me No soul can prophesy anything.
So hakuna mtu anaweza prophesy na kuona mbele kuliko mimi. Mimi ni Igwe na nimechaguliwa kuwa Igwe. So nothing will change that.
Just leave me alone.
Leave me alone.
Stop me and my first.
Leave me alone.
Come and just hear what they're going to tell you.
Carry me.
Yes. Okay. Ramsey waliona kama hataki kukuja huyu mbuyu, hakuna haja ya kumlazimisha.
Thank you.
Since you've refused to attend to us,
Refuse to attend to you. Why must I attend to you? If you want to be attended to, come to the coronation ground on the day of my coronation. Then, if you like,
Kama mnataka kuniona, kuja huko kwenye coronation ground wakati ambako atakuwa anaapishwa kuwa Igwe wa kijiji. Kuja muniongeleshe huko.
we're very good friends of this family.
I know, Dalo.
And your wife, she's a very nice woman.
You know her more than I know her now.
Ha? Unajua yeye sana kuliko vile mimi najua yeye.
The effort making sure all is well with you.
I see.
Now, as a matter of fact, there is something that you have done in secret that you need to confess. Otherwise, there is impending doom.
What doom? What doom? Eh? What have I done? What have I done in secret that I have to confess to? Okay,
Basi yenyewe Reverend Father alimwambia ukweli wa mambo.
I'm very
Hakika kulingana na jinsi ambapo sisi tunaamini neno, kadhaa tunaona kwamba wewe ni mwenye dhambi.
life.
Dhambi ambazo umezitenda ni kubwa hata kulingana na jinsi ambavyo tunavyoziona.
If you have,
Sio rahisi rahisi wewe kusamehewa.
look at
Kadhaa, lakini kwa sasa unahitajika kuja mbele ya kanisa ukapata kuomba msamaha.
Father,
Hiyo tu ndio inaweza kukusaidia. Usipoomba msamaha, huenda kuna makubwa itakayokuja kukufuata. Habari kamili zilianza kutangazwa kwenye umati wa watu, yani kule vijijini, kwamba siku inafika ya kuweza kuja kutangaza wazi mbele ya watu kwamba Apangala anakuja kuwa kiongozi wa kijiji, pewe title la Igwe. Kwa hivyo kila mmoja apate kufika pale kesho na kujionea jinsi ambapo anatawadhwa kuwa ni kiongozi wa kijiji. Kumbe huku yule mtangazaji alipokuwa anaendelea, Mr. Sam nayo alitokea, naye akawa anatangaza opposite. Tafadhali msikuje,
Okeke is very dirty in heart.
hiyo jamaa ni mchafu ndani ya roho,
Okeke is a rapist.
ni rapist,
Okeke is not worth of Umuewi.
ni mandara, usikubali akuwe Igwe na mambo kama hiyo.
It's a message from me. And this is a message from the Almighty God. Let nobody.
Na hii ni message kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sam nayo alikuwa na habari kamili huyu bwana, kila popote pale wanakwenda ndivyo hivyo. Habari zilikuja sasa, Igwe, Igwe, somersault, Igwe pressure up, Igwe, hiyo ni heshima.
you are my son.
Tafadhali Igwe, kuna mtu anatangaza mambo baya na wewe, anasema wewe ni rapist, yule mzee Samanayo.
In this town. You are not going to be the Igwe of this town.
Omongo.
Yes, Igwe.
The tortoise is about to embark on a senseless.
Na kesho yake ndio eti kwamba sherehe imekwisha andaliwa kubwa sana.
Make sure he is detained until my coronation is over. Do that for me, my boy. You know me. I will compensate you for a job well done. Go.
Go endeni, kamata yeye, chukua vijana, na mkimkamata mimi nitakuja kuwalipa. Hebu ndio hiyo. Bado Samanayo anazidi kutangaza hali ya kusema watu wasikubali kufika, huku yule ambaye anatangaza ukweli wa mambo ndio huyu anasema yenyewe kesho kuna sherehe kubwa, kila mmoja apate kuja kujionea jinsi ambapo Igwe anapewa uongozi.
Radio, because this is going to be more than what we have been seeing before.
Njoni muone jinsi anavalishwa kirauni. Shamanayo naye ndio huyu Ribash. Wase musikamu, musijisumbue kukamu.
Everybody, this is a message from Almighty God.
Hii ni upushi.
This is a message from me.
Habari kutoka kwa Mungu.
Okeke is very dirty in heart.
Na yenyewe ni kweli.
He's a murderer. Okeke is a rapist. I said Okeke is a murderer.
Okeke is not worth to be Igwe of Umuowi. Listen, oh!
Ni kutangaza wazi. Hapo sasa wale vijana wamepatiwa kandarasi na Apangala. Walikuja na wakamuinua juu juu yule wazimu hapa sama nayo. Wakamchukua bwana pare haraka iwezekanavyo asiendelee kutangaza hizo habari. Basi siku ya sherehe ikafika, siku yenyewe ndio hii. Wanakwaya kutoka tauni mbalimbali walifika. Hawa ni Mathare Youth Choir, wanakuja kutumbuisha wananchi. Wewe Tala Town Choir ndio hawa pia na wao. Kipindi cha Lala Salama, picha Sister Mary, samahani Sister Margaret, Diawa Meru Dancers. Wewe wote walijitokeza katika hali ya kuja kumwimbia Igwe mpya ambaye ni Apangala. Kilaina Binubi, ngoma zilitengenezwa zikaja kuchezwa kweli kweli. Kitui Municipal Choir na wao ndio hawa. Wanakwaya walijitokeza sana. Wanamama kutoka tauni mbalimbali walifika. Machakos City Council Choir hawa pia kwenye sherehe zake Igwe. Igwe mtarajiwa, Igwe mtarajiwa. Vile vile pale Sam Loko Efe ndio huyo Apangala, aongozwa na wazee wawili kule nyuma, Pete Edochi, huku wananchi wakifurahi sana. Leo ndiye anakuja kuvalishwa kerauni walala, na ni Igwe mwenye tabia mbaya. Watu walijaja zaidi kwenye ule uwanja. Ai. Machakos Municipal Choir. Pash, Mojaruo ndio huyo amefika. Wewe Samanayo Otieno. Yule mwenye kutangaza hali ya hatari aliingia leo kukata swali, endelea kucheza zake hapa ovyo ovyo. Oho. Kipindi cha Lala Salama, picha Sister Margaret. Sasa huyo anawakilisha Dagoretti Town Council, si mchezo. Asi mara moja Igwe akawa ameketi chini pamoja na wale wazee wa kijiji ambao wanajaribu kumpatia sapoti. Wow. Basi kukatokea wanakwaya wengine ambao walianza kudansi huku, wanaitwa Muthurwa Town Council Choir. Walifika pale mara moja, walikuwa wanadada warembo sana. Muthurwa Town Council Choir, asante sana. Kumbe sasa, amini usiamini, ndio hata kama watu wanafurahia, kuna vile ambavyo ningependa bado upate kuelewa, kwa sababu yule Apangala alikuwa yenyewe anapenda bado wanadada, na ile laana bado iko. Alijaribu kucheki bibi yake, akamuona akiangalia maputio. Mzee akawa anashindwa atafika aje hapo. Na imagine yeye ndio Igwe mtarajiwa. Wala la la la. Kucheki miguu ya Muthurwa Town Council Sisters Choir. Wa cheki. Aya, Apangala akaamuka kwa kiti ya Igwe.
Lolo yaye kipindi cha lala salama. Tabia mbaya. Hebu cheki. Akakuja kama jogoo. Watu wakasimama. Cheki kuharibu sasa maneno. Mama choka shikwa. Mbele ya watu, mbele ya watu. Amini usiamini, hata watoto walishangaa. Bash, hapo kadhe unafanya nini? Kadhe, kwa sababu hii ni mwanzo tu, picha part 2. Amini usiamini, kiendelezo yake ikipatikana utakuja kushukumiwa hapa studio. Benjamin, hadi wakati mwingine panapo majaliwa.
Mkpụrụ ọbụla ị kọrọ ka ị ga-aghọrọ.
My studio.